KasACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mnandi, uko poa?
Ya. Niko good.
Umepoa?
Mimi sijapoa, mimi niko fire.
Logo iko wapi logo?
Logo hii hapa.
Hii prisoner.
Hiyo hapo hiyo.
Prisoner.
Hiyo hapo, mfalme wa nyika. Hiyo ndo logo yetu. Yaani hii isipokuwepo basi itakuwa Somalia ya Simba. Lakini hiyo unaiona hapa pia, hii Morocco ndo ilikuwa hapa. Lakini iko hapa. Kwa hiyo mimi naamini hii hapa bado mimi sijaivaa, lakini nitaivaa kwenye mechi zijazo. Lakini nimekuja nayo hii kwa sababu ni jezi yetu ile ile ambayo tumebadilisha wadhamini. Hii ndio maana halisi ya kuwa timu kubwa. Ukiwa timu kubwa unaenda kiukubwa ukubwa.
Bandika bandua.
Unaenda sio bandika bandua, yani si binafsi hatujabandua logo kama wao wanavyosema kwamba tezi imebandua. Sasa bora ubandue logo kuliko kwenda kutoa zile nyavu hizi. Mabango yale ya ubao wa matangazo huko kwenye vibanda umiza. Sasa mimi naweza nikatoa jezi ile.
Wewe unavyosema bora kubandua, maana ni kwamba tayari mmeshabandua na mmebandika hiyo.
Wanavyosema wao, si tumebandua, lakini jezi imetoka huko imekuja. Sio imebanduliwa, maana wadhamini wamegongwa wao wapya tofauti na hawa hapa. Hii ipo maana itaendelea kuuzwa. Huwezi kuniambia eti ubandue hawa uweke wengine, sasa inakuwa ni kweli. Klabu kubwa kama Simba haiwezi kufanya huo utoto. Kwa hiyo binafsi wao wanaongea kwa utashi wao kwa sababu wanajua wametoa nyavu zao mara tatu. Sasa tumetoa nyavu zetu za kuvulia mpira, wao wametoa nyavu za kuvulia samaki. Ni vitu viwili tofauti. Hey.
Kiufupi jezi ni zile zile, ni kwamba tu wadhamini wamebadilishwa, lakini jezi ni zile zile.
Haina shida kama imamu wa msikiti au padri.
Yaani mimi nakuuliza kwamba ni kweli, maana tunayoyasikia ni kwamba wanasema hivyo, maana ukweli wanao mashabiki wa Simba, ndio nakuuliza sasa wewe, ni kweli logo mmebadilisha tu jezi ni zile zile?
Kwani wewe unaiona jezi na utofauti? Jezi ndo hii hapa ya Simba na jezi ndo inaonekana ndo hii, lakini tofauti na wadhamini ndo tayari hiyo ni jezi tofauti na hii. Kwa sababu ukiniambia ndo ile ile basi ingekuwa hapa kama kawaida Betway unamuona, umeona bwana? Lakini Betway hayupo hapo kifuani, hapo kuna Mokola, maana ni tofauti hiyo. Umeona na huyu Jeruti umeona alikaa hapa, lakini leo yuko hapa. Kwa hiyo unaona ni utofauti. Kwa hiyo binafsi hii na ile ni tofauti. Pamoja muonekano unaona kama ndo ile ile, lakini tofauti kwa sababu wadhamini hao ni tofauti. Tayari imekuwa jezi ni tofauti. Ile jezi ya klabu bingwa, hii ya NBC Premier League. Kwa hiyo ni tofauti. Yeah.
Wanasema kama za awamu hii ni za matangazo, maana yake yani mnanunua matangazo sio jezi tena.
Kwani wewe unapoivaa jezi hayo sio matangazo tu, hii ni hela. Yaani ukiita matangazo tu maana unayakosea heshima. Hii ni hela. Ukiwaona hawa wako humu maana ni hela. Wewe unafikiri shilingi ngapi imekaa hapo? Hii shilingi ngapi imekaa hapo? Hii si hela ndefu hii. Wewe unafahamu masiala bilioni 20 miaka mitatu. Wewe unafahamu masiala nini? Hiyo hela ndefu. Na kati sisi tulikuwa na bilioni 26 miaka mitano, lakini bilioni 20 miaka mitatu. Wewe unafanya masiala hii hela. Kwa hiyo lazima uwaheshimu hawa. Ila kwa sababu wenzetu kila wanachokifanya wanakosea, kwa hiyo wanatafuta sehemu ya kurukaruka na kudandadanda ili waonekane na wao wanafanya vitu vilivyokuwa bora. Tunafanya vitu vilivyokuwa bora ni Simba tu katika ukanda wetu.
Zungumza nao sasa wale ambao wanazungumza maneno mengi mengi kuhusiana na jezi zenu mpya za kimataifa.
Wao wanazungumza maneno mengi mengi, waende wakanunue kwanza nyavu zao. Sawa, waende wakanunue zile feni, wakanunue yale matikiti. Umeona bwana? Wakanunue ule ubao wa matangazo ule. Hata hapa kwa Mkapa upo ubao wa matangazo, waende wakanunue. So wanakaa wanapiga piga kelele. Sisi viwalo vyetu tumevinunua kwa kutosha, na ndio maana wamerudi tena kiwandani kwenda kutengeneza nyingine. So waliona tumerudi kiwandani, lakini wao wamerudi kiwandani. Sasa wao wanaumia nini kwamba Simba hakutoa jezi tofauti na jezi ambayo anaitumia kwenye NBC Premier League? Wao wana shida gani? Kwani kwenye mechi za mchujo tulitumia jezi gani? Tulitumia jezi tofauti na hii? Si ndio hii? Sasa yale yalikuwa mashindano ya nini? Kitayosa Cup? Si Champions League? Sasa kuna shida gani? Sisi tunaenda kiukubwa kama Ulaya. Simba ishakuwa kubwa na ndio maana mzabuni wake wa jezi kumwangalia alotengeneza kampuni inajulikana Diadora. Hao wao alotengeneza jezi nani? Katoka GSM, sasa hizi kaja Nia. Mara kwenye Nia umerudi tena kwenye GSM. Sasa GSM ana kiwanda wapi cha jezi? Kama si ndio hizo za kutengeneza Mbagala hapo. Kwa hiyo wao wapambane na hali zao, waiache Simba brand kubwa, tuendelee kiukubwa zaidi. Yeah.
Kwenye zile jezi zao tatu, kuna ambayo kali ambayo umeielewa ni ipi?
Zile tatu. Sijaelewa hata moja. Mbona nimekutajia kuna tikiti, sawa? Kuna feni. Ile nyingine ni ubao wa matangazo au aproni, vazi la mamalishe. Unaweza kuita hivyo vazi la mamalishe. Sasa nitaipenda lipi? Ya mamalishe ndio nitaipenda mimi au nitapenda feni kwa sababu ya joto hii? Au nitapenda tikiti na joto nitakuwa nakula sana tikiti. Kwa hiyo binafsi wao pambane na hali zao. Yaani washafeli. Washafeli, wamekimbilia New Amaan Zanzibar, jazeni basi uwanja. Mashabiki hata 30,000 hawafiki uwanja mapengo kibao. Sasa sisi tunawaambia huu uwanja watu 60,000. Hata kama haujajaa hautofikia idadi ya mashabiki ambao wameingia New Amaan Zanzibar jana. Leo naamini watakuja watu kwa wingi sana. Mwenyewe utaenjoy. Utaenjoy football lakini utaenjoy mashabiki watakapokuwa wengi Benjamin Mkapa.
Mechi yao si uliangalia lakini?
Nimeiangalia mwanzo mwisho jana wamepakatwa. Timu zilizoshinda jana nitakutajia. Jana wameshinda Mamelodi, sawa? Kashinda Mamelodi jana 3-1. Si ndio? Kashinda National Al goli 4-1. Si mnaelewa kwa makini? Pyramid kashinda 3-0. SC Berkane kashinda 3-0. Lakini nyuma mwiko kapakatwa jana, hakushinda jana kapakatwa. Walioshinda ndio hao. Kapata alama tatu lakini kwa kupakatwa. Kaekwa hapa kifuani.
Lakini wale wengine ndio wameshinda, weke goli kimoja, alafu watu wanapata goli wanaambiwa offside. Offside ya wapi? Kwa hiyo tuwaombe viongozi wa CAF ikiwezekana VAR ianzie kwenye hatua ya mchujo. Kuna watu wananyanyasika, wanakosa haki zao za msingi. Goli halali mtu anakataa kwa matakwa yake binafsi ili fulani apate pointi 3. Sasa ile sio mpira. Ule ni usanii ule. Ule sio mpira. Nimeangalia mechi jana karibia 3, lakini uhuni ambaye niuona New Amaan Zanzibar sikuuona kwenye mechi ambayo niliziangalia jana. Sababu kama ukiangalia Singida wamepoteza kwa magoli 2-0, wamepambana kwa sababu ndani ya dakika 15 walikuwa tayari washaruhusu goli 2 kufunga. Lakini baada hapo wamedumu.
Kwa pila lile ambalo wamecheza Young Africans bado ni kundi la kifo kwa upande wao.
Sasa kumbe kumdila nini? Wewe unafikiri jana FAR Rabat kakosa matokeo hapa? Wewe unategemea nyumbani kwake kinatokea nini? Wewe kama uko babako na mamako umepakatwa na wao wakiwa kwa babao na mamao kinatokea nini? Wao wapakati wao watabembelezwa. Kila mmoja sasa atumie uwanja wake nyumbani. Kile alichokifanya mwamuzi New Amaan Zanzibar, wahakikishe nyuma mwiko wataenda pale Morocco. Waone kitakachowakuta pale. Nakwambiaje? Utaona kitachowakuta pale. Pale hata watu watatu wakizidi kati. Sasa mna VAR. Wewe unaenda kulalamika wapi? Washawahi kupigwa goli 4 hawa. Na hawa USM Alger kipindi kile kwenye kombe la shirikisho 2017 wanakumbuka kilichowakuta. Hivyo hivyo wakifungwa goli wanaenda kwa mwamuzi wanaenda kulalamika. Watu mwamuzi katiwa kibao kafuta kaendelea kuchezesha. Kwa hiyo itawakuta msimu huu. Mtu kwao. Kwa hiyo kila mtu anachezea kwao. Wao wamefanikiwa kwao, wamepata alama 3. Na wao wanaenda kwao wanaenda kupata alama 3. Kwa jinsi ninavyowaona FAR Rabat, naamini FAR Rabat sawa na National Al wao ndio wana nafasi kubwa kwenda hatua inayofuata.
Ukiachana na kubebwa, lakini Young Africans wamecheza vizuri.
Kwa jana wamepambana kwa jasho na damu. Jana wamejituma. Kujituma no doubt. Wamejituma vizuri sana, lakini hawakustahili kupata matokeo yale ambayo wameyapata. Kujituma kwao walistahili kupata sare. Yaani kwa timu ambayo walicheza nayo walistahili kupata sare, lakini sio kwa matokeo ya ushindi, kwa sababu binafsi wangeshinda kuanzia goli 2 ningewapa kongole. Najua kwamba waliweza kuscore goli lingine, na maana hata haya maneno yangezungumzwa lakini yangekuwa na unafuu, lakini hawakupata goli lingine, ndio lile lile la ndondokela, goli la babu limepikwa, Dube lazima afunge na akafunga. Wakati Dube watu wamemkataa jana, eti wanamuomba radhi. Mashabiki lazima tutunze vinywa vyetu, tuwe na hekima, tuwe na busara, ndio tuheshimu mpira. Wamemsema sana Dube, lakini jana wanamsamini na wanamshangilia muda wote, wanamuimba. Haya, yewe kile mlichokuwa mnamwambia kiko wapi? Kwa hiyo watunze maneno sometime mashabiki wa mpira.
Lakini Dube, si umeona Dube kazaliwa upya Dube.
Dube hajazaliwa upya, ile goli la babu lishapikwa, lazima Dube afunge. Na ndio maana akabakishwa mpaka kipindi cha pili. Lakini Dube ilikuwa stahili atoke kipindi kile kile cha kwanza kilivyoisha, asirudi tena mchezoni, aingie Boyeli. Lakini performance yake ilikuwa ya kawaida sana jana. Lakini binafsi kaosha nyota kwa sababu yeye ndo kapikwa kwenye tunguli na kafunga. Yeah.
Turudi sasa hapa kwenye mchezo wenu, shughuli yenu ya hii leo vipi? Mbona kama mpo down, morali iko chini?
Morali iko chini. Sasa mnyama Simba anakuwaje na morali iko chini? Yaani sisi binafsi tumekata viingilio vyetu, sasa tuingizwi bure. Hatusubiriki vitu vya bure bure. Sasa haya watu washazoea bure. Hata kule si waliomba nako waingizwe bure. Na ndio maana jana hawakujaza uwanja kwa sababu bure hakuna. Ila mechi inayokuja utasikia fungulia mbwa hapa. Watu wataingia bure pale kama kawaida. Lakini sisi tulizoea kutoa pesa zetu. Sasa hizi bado mapema saa 6 hii. Mtu anajua yuko hapa hapa na tiketi yake ipo. Mapema tu anakuja, hakuna buguza, ataingia uwanjani na ataangalia burudani. Mimi naamini uwanja hata kama usipojaa leo Benjamin Mkapa, lakini at least uwanja utapendeza. Naamini uwanja utapendeza. Watu wamekata tiketi kwa wingi na watakuja. Uwanja utapendeza bila shaka.
Mashabiki wengi wanazungumza kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Vipi kwa upande wako?
Mchezo hauwezi kuwa rahisi. Mchezo lazima uwe mgumu kwa sababu tunaocheza nao pia wanahitaji alama 3. Na ukiwatafutia hawa wa Angola toka wameanza kuja kwenye ardhi yetu ya Tanzania, huwa wanatupa upinzani mgumu sana. Ukikumbuka kipindi cha Juma Mgunda hadi Agosto walikujaga hapa. Tulipiga chuma 3-1, lakini wakaja hapa tukawafunga goli 1 tu. Lakini ukiangalia tena hawa ndugu zetu wameingia Bravo, wamekuja msimu huu kwenye makundi ulioisha, wamekuja tuliwafunga goli 1 kwa shida sana. Mechi yetu ya kwanza ya makundi msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo na hawa wanatoka kwenye taifa lile lile la pale, na hawa ndio majiant pale Angola kuliko hivyo vilabu ambavyo nimevitaja, Di Agosto, Bravo, hawa ndio ni wakubwa. Na ndio wamesababisha kupeleka timu 4 kama Simba kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo naamini tutawaheshimu, na wao wamekuja na wapo kwenye mashindano muda mrefu na washawahi kucheza semifinal katika miaka hii ya karibuni kuliko Simba Sports. Pamoja sisi kwenye daraja, kwenye renki tuko juu kuliko wao. Mimi naamini mechi itakuwa ya kushindani, lakini ushindani sisi ndio tunautaka ili tupate matokeo sahihi.
Kushinda leo.
Kushinda lazima yani. Yaani hiyo hauwezi kukimbia, yani kama Israeli na roho ya mwanadamu. Yaani ukitaka utatoa, utaki utatoa. Yaani lazima utoe. Vile vote watakavyokuja lazima watoe. Yaani kwenye swala la ushindi usio na shaka. Na sisi hatuwezi kushinda kigoli kimoja. Yaani anayoshinda anashinda kuanzia goli 2 na kuendelea. Tukipata goli 1 maana na sisi tunaendelea kwenye manusura ya kupakatwa vile vile. Yaani sisi leo hapa hamna. Tunataka chuma 3 na kuendelea. Hayo ndio matokeo tunayohitaji sisi, sio kitu kingine chochote.
Leo mcheza kwao na nyinyi leo.
Sisi hatunaga cha mcheza kwao. Sisi tunanyosha mtu hata nyumbani kwake. Sisi tumempiga Mbabane nyumbani kwake chuma 4-0, wakawa wanapigana na askari zao. Wewe ushawahi kuona mechi gani watu wanapigana na askari zao? Sisi ndio unyama wetu tushawahi kufanya. Kwa hiyo mimi naamini sisi kokote utakapotupeleka tunalianzisha. Sisi hatunaga nyumbani mpaka tupakatwe. Sisi tunashindwa kwa uwezo wetu uwanjani. Hatusubiri tupakatwe. Sasa wanasubiri kupakatwa, waache wapakatwe mpaka huko wanapopataka kufika. Yeah.
Sawa, kila la heri.
Kila la heri, tukutane baada ya game ikishaisha ndio utajua kwamba mfalme wa nyika kaunguruma ama yeye kaungurumishwa yeye.
Sawa.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.